Karibu sana. Tunaendelea na meeting yetu kama kawaida. The theme ni The Bible Woman, New Edition Made for Greatness. Tuombe. Mungu wetu, tunasema asante kwa yote ambayo umetutendea. Asante kwa kuwa umekutanisha tena mahali hapa. Neno lako linasema walipo wawili au watatu, wewe Mungu upo katikati yetu. Na sasa Bwana, tunapoenda kudiscuss neno lako, tunaomba Roho yako akapate kuwa pamoja nasi. Sisi tupate kutumika tu kuwa chombo, lakini Roho yako akapate kuongea na watu wako, ukapate kusema na nafsi zetu, Bwana, tukapate kulielewa neno, Mungu mtakatifu. Tunaomba ukapate kutujalia tuweze kuyaelewa na maandiko. Neno lako linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Bwana, tumekuja mbele zako ili tuweze kukujua wewe Mungu mtakatifu, na tunafahamu ya kwamba hapo ndipo mema yatakapotujia. Lakini pia neno lako linasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Na neno lako linasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Bwana, tunaomba neno lako tukapate kulielewa na lizidi kukaa ndani yetu kwa wingi, kwa hekima na mafundisho yote. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. So karibuni sana. The theme is the Bible Woman. Kwa hiyo kama mnavyokumbuka, tunaendelea kuwachambua wanawake tofauti tofauti kwenye Biblia, ambapo tumeshaangalia wanawake kadha wa kadha, lakini haimaanishi kwamba tumewamaliza. Still wako wengi sana ambao tunatakiwa tuendelee nao. I said tutatakiwa kuwapitia at least wanawake 26 ambao ni wametajwa kwa majina na bado wapo ambao hawajatajwa kwa majina. Kwa mfano wale ambao hawajatajwa kwa majina yao, mfano tuliona mmoja kwenye the first session ambayo tulifanya, tulimwangalia yule mwanamke Mkanaani kwa kitabu cha Mathayo sura ya 15. So wapo wengi sana ambao tutawaangalia, lakini tunatakiwa tukumbuke kitu kimoja kwamba ni kwa nini tunafanya haya yote. Tunafanya haya yote kwa sababu ya kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 4 ambapo neno la Mungu linasema, Warumi sura ya 5 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa hiyo haya yote ambayo yametangulia kuandikwa yameandikwa kwa ajili yetu sisi, yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Lakini sio hapo tu, hata Warumi sura ya 4, tukiangalia ule mstari wa 20 na ngapi? Mstari wa 23 inasema kuhusiana na imani ambayo Ibrahim alikuwa nayo. Anasema walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa haki hivyo hivyo sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Kwa hiyo haya yote yanaandikwa kwa ajili yetu sisi, sio kwa ajili samani disruption kidogo imetokea. Haya yote yameandikwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ninaomba tuwe na usikivu wa hali ya juu ili tuweze kuyaelewa haya ambayo tunaendelea kujifunza. Tunajifunza mambo mengi, tunajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo naomba tuwe na usikivu wa hali ya juu ili tuweze kuelewa haya yote ambayo tunajifunza. Asante. So tunapoendelea leo tutamwangalia mwanamke mwingine ambaye anaitwa Sara. Tunafahamu ya kwamba Sara alikuwa ni mke wa Ibrahim, lakini pia Sara alikuwa ni dada yake na Ibrahim. So tunaona kwamba wakati Ibrahim anatoka, na uniqueness ya Sara ni nini? Namba moja ni faith, namba mbili obedience. Uniqueness ya Sara ni faith and obedience. Tunaona kwamba Ibrahim wakati Mungu amemwambia toka uende mpaka mahali ambapo nitakuonyesha, kama kukubariki nitakubariki. Kwenye ile Mwanzo sura ya 12 tunaona kwamba Sara alimfuata bila hata kuuliza. Utii, obedience. Akaanza kuuliza unaenda wapi? Kwani unaenda? Na tunaambia kwa imani. Soma kitabu cha Ibrania sura ya 11. Let me read for you. Waebrania, imani ya Ibrahim. Hivyo Waebrania iko wapi watumishi? Eh, Anasema ule mstari wa 8, Waibrania sura ya 11 mstari wa 8, anasema kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa hiyo Ibrahim anamwambia mke wake, jiandae, kesho tunaondoka, Mungu ametuambia tuondoke. Mke wake akaanza kuuliza, ehe, unaenda wapi? Maana Ibrahim mwenyewe yeye aliambiwa toka. Umeona? Kwa hapa anasema kwa imani alitoka aende asijue anakoenda. Kwa hiyo ukikutana na Ibrahim unamuuliza unaenda wapi, anakuambia mimi sijui, lakini namwamini yeye aliyeniita. Kwa hiyo Sara alikuwa mtii, akamtii Ibrahim, akatoka pamoja naye. Lakini sio obedience hiyo tu tumeonyeshwa. Pia Sara alimuobey Ibrahim akamuita my lord. Tulisoma kwa kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ule mstari wa 5 unasema, kwa maana ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Lakini alafu anasema kama vile Sara, mstari wa 6, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim na kumuita bwana wangu, yaani my lord. Unaona, Sara alikuwa ni mtii wa hali ya juu, maana hata walipotoka kukatokea njaa wakakimbilia Misri. Walivyokuwa wanakimbilia Misri, mtumishi, you have to know kwamba Ibrahim, Biblia inasema hivi, Sara alikuwa ni mzuri wa uso, mzuri wa kutazama, kwamba kila mtu aliyekuwa anamwangalia hivi aliweza kujua huyu ni mtu ni mzuri. Na utashangaa kwamba Sara the more anazidi kuzeeka, the more anazidi kuwa mzuri. Ni uzuri wa aina gani? Kwa sababu tunaona alipokuwa na miaka 65 Farao alimtaka, lakini pia alipokuwa na miaka 90, 90 years mtumishi, alipokuwa na miaka 90 Abimeleki, kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 20, Abimeleki alimtaka pia. Sasa unajiuliza ni uzuri wa aina gani huu? Na kwa nini alimtaka? Kwa sababu alikuwa ni mzuri wa uso. Sasa we have to go beyond. Sasa naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Ni kuonyeshe kitu kimoja hapo mtumishi. Mwanzo sura ya 12. Okay, kuanzia mstari wa 10 anasema, basi kulikuwa njaa kali, kulikuwa njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Umeona? Najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Umeona? Alafu mstari wa 13, ni uzuri aina gani huo ambao wanaume wanataka kuuana kwa ajili ya mwanamke? Mstari wa 13 anasema, tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Sasa basi ikawa Abraham alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakamuona yeye ni mzuri sana. Kwa hiyo just imagine, kwa sababu ya utii Sara aliyokuwa nao akakubali kusema yeye ni dada yake. Na ni kweli, that was a half truth. Hiyo ilikuwa ni nusu ya ukweli kwamba ni kweli Sara alikuwa ni dada yake na Ibrahim, lakini ni kwa mama mwingine. So nime outline here vitu vichache. Sara alikuwa ni dada yake na Ibrahim, lakini kwa mama mwingine. Kwa hiyo wote walikuwa watoto wa Tera. So hapa Ibrahim hakusema uongo, lakini alisema nusu ya ukweli. Alisema tu ni dada yangu, hakusema huyu ni mke wangu. Ili nini? Ili wasije wakamwangamiza. So hapa anaendelea anasema, na Sara kumbuka alikuwa ni mke wake. Hakuanza kusema, itakuwa unipende, kwa nini unataka niseme hivyo? Sasa hivi sasa ingekuwa tando sasa hivi. Una mwanamke wako unaogopa, unaogopa. Hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo. Sara alitii, akakubali, akajiita hivyo. Na kweli Sara akachukuliwa.
Labda mapepo tu yananipanda.
Oho.
Haya.
Naomba niwamute wote jamani. Mute all. Okay. So Sara akamtii Ibrahim, akakubali kusema kwamba yeye ni dada yake. Na tunaona Sara akachukuliwa akapelekwa kwenye kasri la Farao. Lakini ukiendelea kusoma, nataka uone vitu vichache hapa. Anasema basi ikawa Ibrahim alipofika Misri, tuko mstari wa 13, Mwanzo sura ya 12 mstari wa 13, 14. Sasa basi ikawa Abraham alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Alafu anasema wakuu wa Farao wakamwona Kwa hiyo sio Farao aliyemuona, ni wakuu wa Farao. Lakini unatakiwa ujue wakuu wa Farao walikuwa ni kina nani? Biblia inatuambia wakuu wa Farao waliokuwa wanamzunguka Farao ni wachawi, wenye hekima na waganga. Wachawi, wenye hekima na waganga ndio ambao walimuona. Jiulize, mtu anawezaje akaingia mpakani, taarifa zinafikaje ikulu? Sara, kumbuka Ibrahim alikuwa kwenye nchi nyingine, alivyoingia tu hivi Misri, Biblia inasema hivi, wakuu wa Farao wakamuona. Walimuonaje? Swali linaanzia hapo. Nilisikiliza Pastor Tony alikuwa anafundisha, akawa anasema kila nchi, kwa mfano hapa nchini kwetu, rais anapoamka asubuhi lazima wapigie wakuu wa vikosi vya usalama kujua hali ya usalama ya taifa. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo jinsi huyu Farao ilikuwa kila asubuhi lazima waje watoe ripoti. Kwa hiyo wakuu wake walipokuwa wanatoa ripoti asubuhi, wakamwambia Farao, kuna kitu kimeingia katika hili taifa ambacho kinakufaa wewe. Kuna nyota, kuna mwanamke ameingia ambaye ndani yake amebeba wafalme. Kumbuka Mungu alimwambia Sara, kutoka kwenye tumbo lako watatoka wafalme, kwenye tumbo lako watatoka wafalme. Na mind you, wakati huo Sara bado ni tasa, lakini Mungu ayatajae mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Warumi sura ya 4 anasema Mungu ayatajae mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Alikuwa ameshamwambia Sara kwamba tumboni kwako watatoka wafalme. Kwa hiyo wale wasoma nyota, wale waganga walipoangalia wakaona kwenye hili tumbo limebeba mfalme, kwa hiyo huyu anatakiwa alale na mfalme. Kwa hiyo wakamchukua. Unaona hapa anasema wakuu wa Farao wakamuona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao. Hapa sasa, naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Unaona, kwa hiyo Sara akasababisha Abraham kutendewa mema. Kumbuka kwenye mwanamke wa Mithali anasema humtendea mema mume wake siku zote, wala si mabaya. Tukifika kwenye mwanamke wa Mithali utaona hivyo vitu. Hizo ni characteristics ambazo mwanamke anatakiwa awe nazo. So hapa anasema lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu. Kwa hiyo inaitwa mapigo makuu unapochukua mke wa mtu mwingine. Sasa lakini au mume wa mtu mwingine. Sasa lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abraham. Ndipo Farao akamwita Abraham akasema, nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia kuwa huyu ni mkeo? Mbona ulisema huyu ni umbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako mchukue uende zako. Farao akaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Unaona? Kwa hiyo kupitia Sara Ibrahim akatendewa mema. Lakini sio hapo tu, ukienda kusoma tena alivyoingia kwenye nchi ya Gerar, akasema hivyo hivyo tena kwamba sema wewe ni dadangu, maana wakiniona wataniua kwa ajili yako. Sara akakubali, utii wa hali ya juu, akakubali. Alipokubali akasema ni dada yake. Abimeleki akamchukua. Abimeleki alipomchukua tu usiku, Mungu akamtokea akamwambia, mmekufa wote. Kwa nini? Kwa sababu umemchukua mke wa nabii. Kwa hiyo mrudishe na umuombe awaombee ili mpate kuishi. Abimeleki akajitetea akasema, Mungu, lakini aliniambia mwenyewe kwamba huyu ni dada yake. Mungu akamwambia, ndio maana nimekutokea mapema ili usije ukatenda dhambi. Kwa Abimeleki alivyo akakasirika, akamrudishia asubuhi. Alipomrudisha akampa na kondoo na dhahabu na fedha. Yaani hapa amekasirika, akampa na hivyo vyote. Ndivyo Abraham alivyotajirika. Sasa tuendelee. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 51, kumbuka the Bible woman made for greatness. Mstari wa pili anasema mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Kwa hiyo Mungu anatuambia tumwangalie Ibrahim na tumwangalie Sara. Sara tuangalie nini? Kwa sababu kwa kitabu cha Ibrania ana sura ya 11 mstari wa 11, let's see. Ni kwa nini Mungu anatuambia kwamba mwangalieni Ibrahim na mwangalieni na Sara, mwangalieni na Sara. Waibrania 11 anasema kwa imani, mstari wa 11 anasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Kwa hiyo ile mimba haikuja kwa Sara kwa bahati mbaya, ni kwa sababu imani, alikuwa na imani kwamba Mungu alipomwambia, anasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa aliyemhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa wakati ahadi inatoka, kwamba Sara atapata mimba, tunakumbuka siku ile kwenye ile kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Sara alicheka. Mungu akamwambia, kwani umecheka? Akasema sijacheka.
Lakini alijisemea moyoni mwake, je, linawezekanaje jambo hili? Kila mtu ambaye atasikia pamoja nami atafurahi pamoja nami. Na ndio maana alimwita mtoto wake Isaka, maana yake kicheko, laughter. Kwa hiyo Sara kutokana na imani aliyokuwa nayo akawa na uwezo wa kupata mimba, na hapa mind you alikuwa na miaka 90, 90 years. Kwa hiyo imani ambayo alikuwa nayo Sara ndo imani ambayo tunatakiwa tuwe nayo sasa hivi. Sara aliamini visivyoweza kuaminiwa, the impossibility. Just imagine miaka 90 hana mtoto, lakini still alimwamini Mungu na ndio maana akapokea uwezo huo. So today na sisi tunatakiwa tumwamini Mungu, the God of impossibilities. Kuna vitu ambavyo haviwezekani, na ndio maana neno la Mungu linasema hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Hiyo should be your mindset. Hiyo ndio inatakiwa uwe unavyotazama mambo, uwe unavyofikiri mambo, ukijua kabisa kwamba mbele ya Mungu hakuna chochote. Unaweza ukawa huna hela, huna resources, huna chochote, lakini mbele za Mungu unaye Mungu ambaye kwake yeye kuna kila kitu. Unaye Mungu ambaye yeye hajawahi kushindwa kwa chochote. Sijui mnanielewa watumishi? Andika hapo kwenye comment tunakuelewa mtumishi, kama mnanielewa. So muamini Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Je, ni matokeo, ni masomo, ni kazi, ni chochote kile unachokifanya, muamini Mungu ambaye hajawahi kushindwa chochote. Hata kama hauna chochote, kumbuka una Mungu ambaye ana kila kitu. Hapa tunaonyesha kwamba kwa imani Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Safi sana, naona mnasema mnanielewa. Okay. Yes. So Sara alipokea uwezo wa kuwa na mimba japokuwa muda wake umepita. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo let's say ukishatoka sasa hivi wewe ni mwanachuo au mtu mwingine ambaye anakuja kusikiliza video hii sasa hivi kuna changamoto fulani unapitia, maybe unaona muda umeenda, unaona kama vile hey, hili jambo haliwezekani kabisa. Kuna wengine maybe wanaopitia sasa hivi wanapitia kwenye changamoto, mtu amefikisha umri wa kuolewa lakini anaona bado. Je, umri ni umri gani sahihi wa kuolewa? Hilo swali tafuta majibu. Umeona? Kwa kuna mtu mwenyewe anajiangalia anaona mbona kama wenzangu wote wameshaolewa, mbona kama ni mimi tu bado. Umeona? Lakini unatakiwa umwamini Mungu, umwamini Mungu. Biblia inasema wale wamjuao Mungu wao, Danieli sura ya 11 mstari wa 32, wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Kwa hiyo message ya leo ni imani, imani, imani kama Sara, imani, faith and obedience, imani na utii. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 anasema kama mkitii mtakula mema ya nchi. Imani na kutii, na kutii kile Mungu alichokuambia. Usiangalie mazingira yanasemaje, focus na neno la Mungu limesemaje juu ya maisha yangu. Focus na neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako. Kwenye hilo jambo unalopitia, angalia neno la Mungu linasemaje. Napenda kutoa mfano kwa wanafunzi kama mimi hapa na wewe, kwa wale ambao wanasoma. Nasema Mungu amesemaje kuhusiana na elimu? Amesema mshike sana elimu, usimwache aende zake, mkamate kwa sababu huyo ni uzima wako. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusoma kwa sababu ni Mungu amesema, sio kwamba nasoma kujifurahisha. No, why? Because God said. Na kama Mungu amesema na mimi nafanya, that means nitapokea reward kutoka kwake. Unaona? Lakini unaangalia kumbe Mungu anatoaga akili. So the way unavyoomba, anza kuomba kama Mungu alivyokuonyesha. Usianze kuomba kama mtu ambaye hamjui Mungu. Omba kama Mungu aliyekuonyesha kwenye neno lake, na omba ukiwa una uhakika kwamba kama Mungu aliweza kuwafanikisha kina Shadrach, Meshach, Daniel pamoja na Abednego, Mungu huyo huyo anaweza akanifanikisha mimi. Ninachotakiwa kuangalia tu, je, wale walifanya nini na mimi natakiwa nifanye nini? Watumishi, mnanielewa? Kwa hiyo imani, lakini kitu kingine ni utii. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamuita bwana wangu, my lord. Umeona utii? Nilishawaambia tena kwamba utii sio unyonge, lakini utii unakufanya uwe na uwezo wa kuwa kiongozi. Unaongoza, ni kama watu walioko kwenye back office, hamwaoni, lakini wao ndio wanashughulikia kila kitu. Umeona, ndio wanasababisha system zinaenda, mnaona mnafanya miamala na hivi na hivi na hivi. Kwa wale ambao wanafanya kwenye benki au finance, kwenye finance unaona miamala inafanyika, lakini kuna kitu kinaitwa back office, wale ndio wanaendesha. Ndio hivyo hivyo na mtu anayetii. Unapokuwa mtii kwa mume wako, hapa kuna mtu anasema sasa, mtumishi, mimi sijaolewa. Utakuja kuolewa, anza kujua haya mapema. Utakapokuwa mtii ndio unapokuwa na nguvu. Usitake haya mambo. Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii, Warumi 12:1, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze upya akili zenu, mgeuze upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu amesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo no matter what, Ukishaingia kwenye ndoa, mtumishi, kwanza kabla hujaingia omba, omba, omba. Kwa nini watu wanaingia kwenye ndoa wanashangaa eti watu labda sikia mwanaume amemchinja mke wake? Changamoto haiko kwenye ndoa, changamoto ilikuwa kuanzia mchakato ulipoanzia kwenye kutafuta mchumba. Wakati unatafuta mchumba, unataka maisha yako baadaye umuone Kristo, lakini umetafuta mtu ambaye hana Kristo. Tafadhali tafuta mtu mwenye Kristo ndani yake, sio Mkristo tu, mtu aliye na Kristo ndani yake. Kuna watu wanaitwa Wakristo lakini Kristo hayuko ndani yao. Kwa hiyo tafuta mtu aliye na Kristo ndani yake. Mtumishi, mimi nitajuaje? Hiyo ni vitu ambavyo tunaendelea, the more tunaendelea, the more utaelewa vizuri zaidi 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 zaidi. Kwa hiyo leo hii naomba ujifunze kitu kimoja, kuwa na imani na Mungu. Muamini Mungu. Kama aliweza kumpa Sara mtoto kwa miaka 90, the impossibilities. Mungu is the God of impossibilities. Vile vitu ambavyo unaona kabisa haviwezekani, hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa muamini Mungu navyo. Hapo hivyo una ndoto kwamba mimi hapa nataka nije nibadilishe uchumi wa familia yetu kabisa. Don't worry, hata kama umemaliza chuo unaona sasa mbona kazi hamna? Mbona nimepata kazi mshahara 900,000 au 800,000. Tena nimetaja mbali hapo mtumishi. Unaweza kupata mshahara 400,000. Yaani lakini hatuombei hayo, na unatakiwa umwamini Mungu ya kwamba mimi, cultivate your life, build yourself kiasi kwamba worth yako isije ikawa ni hiyo amount. Jijengee mwenyewe kwamba unataka ulipo shilingi ngapi. Jijengee mwenyewe kwamba worth yako iwe nini, watu waweze kuelewa worth na watu wa pay. What people pay for value. If you are valuable, people gonna pay for you. So cultivate yourself. Kama ni kitu fulani, be the best in it. Kama unasoma kwenye banking industry, be the best. Yani kuwa industrial guru. Unasikia kama guru wale, be the best. Na inawezekana, usije ukasema hamnaga hichi kitu kwa kijana leto kacho. Inawezekana. Follow the process. Kuwa taratibu, usitake mafanikio ya haraka ya mlipuko, unaenda kubeti. No, haitaki kuwa hivyo. Haitaki kuwa hivyo kabisa. Kwa hiyo unatakiwa umwamini Mungu, lakini pia uwe mtii. Anasema kama mkitii mtakula mema ya nchi. Alafu kwa kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza. Let's read. Onyeshe swali kitu kimoja. Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa kwanza. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo. Hapo anaongelea swala la obedience, usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama, litabarikiwa kapu lako. Umeona, kwa ukipata muda nenda kaipitie yote, lakini anasema kama mtasikia kwa bidii na kuyatenda. Kwa hiyo utii unadhihirishwa kwenye kutenda, kwamba Mungu umesema hivi, ndio maana mimi nafanya hivi. Haleluya, watumishi wa Mungu, mpo au mmelala? Lakini kitu kingine ambacho nataka tukione kwa Sara, tufungue Warumi sura ya 4. I'm about to finish ili tuombe. Warumi sura ya 4 mstari wa 19. Warumi sura ya 4 mstari wa 19. Kwa kitabu cha Warumi hapa nimeandika Sara, maana ametajwa sehemu mbili. Ni Warumi sura ya 4 mstari wa 19 na Warumi sura ya 9 mstari wa 9. Anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa tumbo lake Sara. Anasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Umeona, Ibrahim alikuwa anaangalia ana miaka 100 na Sara alikuwa Ibrahim alikuwa amemzidi Sara kwa miaka 10, kwa Sara alikuwa miaka 90. Tumbo lake lilikuwa liko kwenye hali ya kufa. Lakini hapa anasema lakini akaiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Kwa hiyo wakati unaendelea kusubiria Mungu atende jambo fulani, endelea kumtukuza, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshangilia Mungu, endelea kumfurahia Mungu kwamba Mungu, ninajua mkono wako sio mfupi hata ushindwe kunisaidia, wala sikio lako si zito hata lisinisikie. Bwana, ninakushukuru, ninajua utatenda, ninafahamu hakika ya kwamba utatenda. Ndio jinsi hivi Sara alipokea mtoto.
Imani, faith, faith. Lakini hii Warumi sura ya 9 mstari wa 9 anasema kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Just imagine, walipewa ahadi kwamba the next time majira kama haya nitarudi na Sara atakuwa na mtoto. Lakini tunaambia Sara hakusita, bali aliamini akapokea uwezo wa kuzaa. Lakini kitu kingine kwenye Sara ni hicho nilichoambia kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 kwamba Sara alikuwa mtii, akamuita Ibrahim my lord. Na utaangalia kwamba Mungu alibadilisha majina yao kutoka Abram kuwa Abraham na kutoka Sara kuwa Sara yenye H au ambayo aina kitu ilikuwa Sarai akaiweka ikawa Sara, manake mama wa mataifa. Hizi tunaziita sacramental names. Lakini utashangaa watu huko mtaani wanakuita huyu Mwajuma cha utundu eh? Ona, angalia sana majina watu wanaokuita. Kama alikufanani katae mtumishi. Kataa, kataa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ile alipotaka kubadilisha hatima ya hawa watu alibadilisha majina yao. Alibadilisha majina yao yakaanza kufanania kile kitu ambacho Mungu amewaitia. Kwa hiyo anza kujiangalia unataka kuwa nani. Mtu akikuita tajiri vipi? Usianze kusema mimi sio tajiri. Boss vipi? Hamna bana, mimi sina hela. Usiseme hivyo. Mwambie yes, niambie tajiri yako niko hapa. Usiogope, usiogope, usiogope. Biblia inasema kila aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Kila aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Kwa hiyo Biblia hairuhusu kudanganya. Lakini kwa mambo mema. Kila aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Kila aliye maskini na aseme ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Kimoyomoyo hapo. Sema mimi ni tajiri. Usiogope, tamka, tamka. That's how you should be. Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. The way you see yourself ndio utakavyokuwa. Kwa kama unajiona wewe ni mnyonge, ndio unyonge utadhihirika. Kama unajiona wewe ni mtu mkuu, ukuu utadhihirika tu. Sijui mnanielewa watumishi? Muda wetu umeisha. Lakini kitu kingine, uniqueness ya Sara nimewaambia kwamba ni faith and obedience. Lakini kitu kingine ni hiyo beauty. Uzuri wa Sara unaoongelewa hapo, mtumishi, naomba uelewe kitu kimoja kwamba uzuri sio kwamba ni kitu cha nje tu. No. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 anasema mapambo yenu yasiyo ya nje tu, yaani kusuka nywele na kuvalia mavazi na kuvaa dhahabu, bali iwe kwamba isiyo hicho tu, bali your focus should be this one, iwe utu wa ndani, utu wa ndani, utu wa ndani. Anasema utu wa ndani, mapambo yasiyoharibika. Anasema utu wa ndani, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo unatakiwa umuombe Mungu akujalie ni roho ya upole na utulivu. Alafu anasema hivi ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani. Kwa hiyo uzuri waliokuwa wanaonyesha ni kutokana na hii roho ya upole na roho ya utulivu iliyokuwa ndani yao. Niliwaonyesha siku ile kuhusiana na swala la Jael au Yaeli. Yaeli alikuwa na utulivu. Despite ya kwamba adui yake amemfuata, Esther pia alikuwa na utulivu. Yuko na adui yake, lakini alikuwa ana papara, roho ya utulivu, kuweza kukaa chini, kupanga mambo kimkakati, sio kukurupuka tu kama chafya ba tayari kitu kidogo tu umeshaamka, waniwe hapana, haitaki kuwa hivyo. Sijui kitu kidogo umeguswa tu tayari ushasuna ngui. Haitaki kuwa hivyo mtumishi. Unatakiwa uwe na haya mapambo ya ndani, roho ya upole na utulivu. Jiulize mwenyewe hapo, je, mimi ni mpole? Je, hii roho ya upole iko ndani yangu? Je, nina utulivu? Nina utulivu? Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tunaenda kuviomba leo ni Mungu atujalie. Tulishaomba the first day, lakini tutaomba tena. Mungu atujalie roho ya upole na utulivu, kwa maana hivi ndivyo vitu ambavyo Sara alikuwa amejipamba navyo. No wonder wafalme walikuwa wakimuona wanamtamani. Roho ya upole na utulivu. Alafu sasa hivi ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Waliomtumaini, inaanza kwanza kumtumaini Mungu, inaanza kwanza na Mungu kwanza. Mungu kwanza. Ukikaa na Mungu vizuri, hauwezi ingia mahali pabaya. Utashangaa sasa hivi wapendwa wanadanganywa jamani. Ai ai, watumishi wanapigwa na vitu vizito kwenye mahusiano. Wewe hey, usiongee. Yaani mtumishi anakwambia kitu, unaona kabisa huyu mbona ina maana akuona kabisa hapa anaenda kupigwa. Hapo mtumishi anasema wewe hujaona tu, wewe ngoja siku yako.
Biblia inasema hivi, utasikia sauti nyuma yako ikisema njia ndio hii, ifuate, kwenda kulia au kushoto. Ndio maana unatakiwa ucultivate mahusiano yako na Mungu. Nimeona kuna watumishi, msicheke basi, msicheke, lakini inaumiza sana kuona watumishi, watu ambao wanamuomba Mungu ndio kwanza kwenye mahusiano wanalia kila itwapo leo. Leo amepigwa na huyu, hajakoma amepigwa na huyu, asikia amepigwa na huyu. Yaani mpaka unajiuliza, huyu roho wa Mungu anafanya kazi roho wa Mungu aliyeko ndani yake anafanya kazi gani? Biblia inasema hivi, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Nini au kama unapelekwa pelekwa hivi? Yaani ina maana Roho akwambia hata hapa hapa mtumishi unayakanyaga, akwambii usikiaje? Yaani hata hujai kusikia kabisa. Ndio maana sasa tunakuja mbele za Mungu kumuomba, tunakuja mbele za Mungu kufundishwa. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maana yake ukiona unaangamia kwenye eneo lolote, kuna maarifa ambayo hauna. But nzuri, if you get chance, mke wa Pastor Tony anafanyaga mahubiri kila siku asubuhi kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Inaitwa Amka na Mama PT. Unaweza tu ukaamka huo unaomba lakini sio hivyo tu, sisi wenyewe kwenye linki hii hii tunafanya maombi kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Saa 8 tunaanza na kuomba na kuombeana, saa 8 mpaka saa 9, saa 9 mpaka saa 10 ni prayer and worship, na saa 10 mpaka saa 11 ni neno. Kwa hiyo ukiona mtumishi umeweza kuamka asubuhi, just click link hii hii hapa hivi, unaweza ukaingia, utakuta watu wanaomba na wewe utaendelea kuomba. Penda maisha ya kuomba, sio tukikwambia omba baada ya dakika 2 hamna kitu. Nilimsikiliza Pastor Eli anasema wanawake sasa hivi ukimwambia omba dakika 2 ameshaomba kila kitu. Yaani yeye anachokikuza kwenye maisha yake ni kucha tu, kucha tu ndo anachokitunza. Maisha yake ya maombi hamna kitu. Sasa siku ambayo yatakukuta mambo utaangalia hizo mtu utamani usikate usile. Sasa mtumishi, anza kuomba, anza kujifunza kuomba from now. Hatukutishii, lakini tunakwambia tu umuhimu wa kuomba. Lazima ujifunze kuomba kuanzia sasa hivi. Lazima ujifunze namna ya kumtumaini Mungu 100%. Ukimtumaini Mungu, huwezi kuwa unalia mbele ya Mungu na ukawalilia wanadamu. Never, haitaka itokee. Hutaki kumlilia Mungu afu wanadamu tena uende ukawalilia. No, no, ni vibaya. Ni vibaya. It's an abomination au abomination. Unaona? Yes, ni vibaya sana kumlilia Mungu na kwenda kuwalilia wanadamu. Yaani wewe kila kitu unachopata lazima kuna process imehusika ya kumuingiza mwanadamu hapo katikati. Kufaulu tu kuna lecture tayari umeshapita naye. Kupata kazi kuna kitu tayari umeshapata. Haitaki kuwa hivyo mtumishi. No, no. Hayo sio maisha. Na ndio maana unaona kuna watu wanapata kazi kwa namna hiyo, baadaye wanajiua, wanajinyonga, wana feel the pinch, wana feel pain. Imagine umepata kazi, unajua kabisa mshahara wa kwanza ni limbuko. Sasa imagine unajua kabisa hii kazi nimepata kwa kulala na mtu fulani. Alafu unaenda kutoa limbuko. Unamwambia Bwana asante kwa kunipa kazi. Sasa ni Bwana asante au mtu fulani asante? Unaona jinsi inavyochanganya. Kwa hiyo usije ukakubali kuwaabudu wanadamu, usije ukakubali, never, usije ukakubali. Huwezi kuwa unamwabudu Mungu na ukaabudu wanadamu. Don't agree. Hapo kuna mtu anasema kwamba mtumishi hujui, kuna muda unakuta tumekaa miaka 4 hamna kazi. Mtumishi sasa utafanyaje? Omba, omba. Biblia inasema msijisumbue. Kuna mtu mwingine anasema sasa tumeomba mpaka tumeombewa na tumeombewewa, lakini wapi? Yesu anasema muombeni bila kukata tamaa. Pray, pray, ombeni nanyi mtapewa. Maana yake kama sijapata bado sijaomba vizuri. Omba. Na kama nimeomba basi alafu sipati, angalia, je, una maarifa sahihi kuhusiana na hicho kitu? Kwa sababu kuna place of prayer na kuna place ya maombi. Hata kama baba yako ni askofu, huwezi mwambie eti baba niachilie upako juu yangu niende nikaendeshe ndege na hujasomea aviation. Mtumishi, hakuna atakaye kuruhusu, na unless otherwise utanyanyua ndege ikuulie hapo. Why? Kwa sababu hamnaga upako wa kukupa wewe kufanya kitu fulani. No. Of course na appreciate kwenye kitabu cha Kutoka 31 Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Musa, tazama nimeweka roho ya uvumbuzi ndani ya Oholiabu apate kuvumbua vitu, lakini the place ya maarifa iko pale pale. Na ndio maana Biblia inasema hivi, buy the truth and sell it not. Nunueni maarifa wala msiyauze. Nunueni kweli wala usiuze. Usiuze. Mithali, kwa kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari ya I think ni wa 6 kama sura ya 7, anasema wisdom is a principal thing, therefore get wisdom. Hapa sasa, with all thy getting, getting understanding. Hekima ni jambo la msingi, kwa hiyo jipatie hekima. Hapa sasa, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa hiyo ufahamu ni very important, Very important. Kwa hiyo Sara, tunarudi kwa Sara, mtumishi, usisahau tu muda umeenda. Kwa hiyo naomba ni sum up kuhusiana na Sara. Leo tumemwongelea mtu mmoja, no problem. Roho Mtakatifu anavyotuongoza ndio tutakavyokuwa tunafanya. So Sara, Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 4 anasema bali mjipambe kwa utu, kwa mapambo ya ndani yasiyoharibika, yaani utu wa ndani, yaani anamaanisha roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Hapa anasema hivi ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Hapa anasema kama vile Sara, mfano dhahiri, kama vile Sara alivyomtii Mungu kama vile Sara alivyomtii Abraham akamuita bwana wangu. Mpo watumishi? So nilitamani niongelee vitu vingi, niongelee pia athari ambazo Sara alijiingiza, niongelee majonzi aliyokuwa nayo, niongelee furaha aliyokuwa nayo, lakini at least today according to the Holy Spirit anavyotuongoza, prayer point zitakuwa ni hizo. E Bwana, utujalie kuwa watii. Lakini kingine, imani. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo, kuja kwa neno la Mungu. Warumi 10 mstari wa 17. Lakini tunajua imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaona, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Faith is the substance of things hoped for, the evidence ni ushahidi of things which are not seen. Kwa hiyo imani yako hakikisha iko kwenye neno la Mungu. Imani yako iwe kwa Mungu na sio kwa mwanadamu. Tunamtumaini Mungu kwa sababu tunamwamini, na yeyote anayemtumaini Mungu lazima aone mkono wa Mungu kwenye maisha yake. Tupo watumishi? Prayer point: utii, roho ya upole na roho ya unyenyekevu. Na kama kuna yoyote anataka tumwombee chochote, naomba andike kwenye comment. Anything ambacho anataka tukiombee leo hii, andika hapo kwenye chats tuone, ili tuweze kuomba. I'm waiting. Kama unataka tuombee chochote, just write it. Sitataja jina. Wengine wanasema tuko live, basi naomba ni stop recording then tuingie kwenye maombi. Asanteni sana.